Kitaifa itaadhimishwa katika mkoa wa Simiyu, na maonyesho haya yataonyeshwa katika viwanja vya Bariadi, Simiyu. Na kauli mbiu ya siku ya chakula duniani inazungumzia mambo manne. La kwanza tunasema better production, better environment, better nutrition na better life. Maana yake nini? Better production maana yake uzalishaji bora. Better environment maana yake mazingira bora. Lakini dhana na falsafa iliyo nyuma hii ni kwamba huu uzalishaji bora lazima uendane na kuendana na mazingira bora, maana yake kutunza mazingira. Lakini better nutrition, hichi tunachokizalisha ni lazima kiwe ni lishe bora. Na mwisho better life, kwa maana ya kwamba maisha bora. Tunapozungumzia maisha bora ni jambo pana, kwamba hichi kinachozalishwa ambacho kimezalishwa katika mazingira bora, ambacho kimeiletea kaya au jamii ama nchi lishe bora, lazima kiwe na siku ya mwisho kumletea mtu maisha bora ya kwake kiuchumi, kwa sababu kama hakina maisha bora ya kiuchumi, na yeye mwenyewe hakitakuwa na motisha ya yeye kuendelea kukifanya. Na we don't leave anyone behind, na haachwi mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina include community yote na ni jambo la kijamii, sio jambo ambalo linakuwa na watu fulani tu ambao ndio wanatakiwa wawepo. Kwa hiyo ni inclusive kwenye society, ili siku ya mwisho watu wote wawe na maisha bora, waishi, wapate lishe bora, waweze kufanya uzalishaji vizuri, ili iweze kumpatia na yeye kipato cha kiuchumi. Sasa tunapoisherehekea siku ya lishe duniani, hatuzungumzii ile traditional approach ya kujadili chakula tu. Tunazungumzia swala la chakula kuwa vile vile ni sehemu ya kuwaondolea watu umaskini. Ndio maana katika shughuli hizo zitaonyeshwa teknolojia mbalimbali za kilimo, shughuli mbalimbali za kibiashara, na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania na ndugu zangu, dunia yetu inaongezeka idadi ya watu. Tunakadiriwa kwamba tutafika watu bilioni 9 na Afrika itakuwa ina watu bilioni 2 ifikapo kati ya mwaka 2030 mpaka mwaka 2050. Mahitaji ya chakula duniani yataongezeka kwa zaidi ya 50%. Na sisi agribusiness, biashara inayohusiana na kilimo, itaongezeka kufika zaidi ya 1 trillion by 2030. Sasa ni lazima sisi kama nchi tuweze kujiandaa kwa maana ya kuwa na smart agriculture, kuheshimu mazingira, kukaa na technology mpya. Ndio maana serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia, mkiangalia kuanzia mwaka huu, imeweka fedha nyingi kwenye maeneo ya uzalishaji wa mbegu, uzalishaji wa miundombinu kutumia miundombinu ya umwagiliaji ili tuweze kuendana na threat za environment. Na kihatarishi namba 1, ukiniuliza mimi, ambacho kinaleta kitakuwa ni hatari katika dunia yetu, kihatarishi namba 1 ni mazingira.